Serikali ya kitaifa imeimarisha dhamira yake ya kuendelea kufadhili sekta ya elimu nchini. Akizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya St Thomas huko Kilifi, katibu mkuu wa elimu Balozi Julius Bitok alieleza kuwa shilingi bilioni 700 sawa na asilimia 25 ya bajeti ya kitaifa zimetengwa kwa ajili ya taasisi za elimu nchini. Bitok alisisitiza kuwa hakuna mipango ya kupunguza mgao wa fedha kwa shule, akiwatoa hofu wanafunzi, walimu na wazazi kuwa serikali ina rasilimali za kutosha kufanikisha elimu ya msingi, ya upili na hata vyuo vikuu.
I want to assure the country that the policy on free primary and secondary education has not changed. The government will continue financing education through capitation as it has been over the years. There's no change.
Wakati huo huo, mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, ambaye pia ni naibu kiongozi wa wengi bungeni, alisisitiza kuwa bunge litaendelea kuiunga mkono sekta ya elimu.
Anyone who has doubt, let him hear it from me. We will continue to fund, including funding examinations. We will not cut funding in those areas.
Hata hivyo, mashirika ya walimu KUPPET na KNUT pamoja na muungano wa wakuu wa shule za upili KESSHA wamepinga vikali hatua ya serikali ya kupunguza fedha za mgao wa kifedha wa elimu, wakidai kuwa huenda hatua hiyo ikavuruga operesheni za shule na kuhatarisha elimu ya bure ya sekondari. Wamesema kucheleweshwa kwa fedha kumewalazimisha walimu kukopa ili kuendeleza shule, huku wakilaumu serikali kwa kutilia mkazo miradi ya uwekezaji wa kijamii badala ya elimu kinyume na katiba.
Has never had any intention to finance education. They want the parent to pay, but they are not telling them in no uncertain terms. So I think what they said yesterday through the Minister for Finance is the correct position. The government is not ready to finance education. The Finance Minister comes out and say, we cannot finance education. Yet they are financing what they are calling empowerment. Then we don't understand as teachers. The government won't be compelled to finance public education because they are taking our taxes.
I appeal to the parents that now that we have full knowledge, the schools will be receiving 16,900 instead of 22,244, when the schools appeal to them to come in, and more so in that term, to bridge the gap that has been caused or the hole that has been caused, a deficit of 5,344 per student, they cooperate.
Sekta ya elimu nchini inakumbwa na changamoto nyingi zikiwemo kucheleweshwa kwa fedha za mgao wa elimu, kupunguzwa kwa bajeti ya shule, uhaba wa miundombinu kama darasa, walimu kukopa pesa ili kuendeleza shule na kipaumbele cha serikali kuelekezwa kwenye miradi mingine badala ya elimu. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.